Ni kutoka kwa waziri wa fedha na mipango Mwigulu Nchemba.
Trilioni 360 haziko kwenye TRAB na TRAT, ni kitu tofauti kabisa.
Hazipo kwenye nini?
Kwenye TRAB na TRAT
Ndio nini?
hazipo kwenye,
Hazipo kwenye nini? Mimi sielewi ndio maana yake nini?
hazipo trilioni 360 hazipo kwenye mashauri haya ya kikodi ya TRAB na TRAT.
Ah,
Ukiwa TRAB na TRAT. Maana amejaribu kuelezea lakini mwisho wa siku akarudi pale pale nini TRAB na TRAT.
Ni terminology za kichumi, za kiuchumi hizo.
Sasa tunaelewaje?
Aya sawa basi, aya sawa basi, tuue mzizi wa fitna.
Mjadala
Sawa.
Tuanze kwanza kuziangalia hizo TRAB na TRAT.
TRAB na TRAT. Kwa kweli.
Tuziangalie basi TRAB na TRAT zenyewe zikoje, na kwa kifupi kwamba haya ni maneno ambayo yamefupishwa. Kwa hiyo kufupishwa kwake yanakuwa yana maana, si kwamba alikosea, ila zilikuwa ni terminologies kwa lugha ya kigeni.
Ah, si unaona?
Tunajua.
Naona hayajakaa sawa.
Yuko kwenye ulimwengu fulani hivi.
Lakini pia hapo awali nimezungumza na
Alikuwa anazungumza na wachumi.
haya sawa, na sio ya kiuchumi pia ni ya kisheria.
Ah, sawa.
Basi ni ya kisheria.
Kumbe ya kisheria, mimi nikajua ni mambo ya uchumi, TRAB na TRAT.
Sasa TRAB na TRAT hiki ni kifupi chake, na hapo kwa kirefu ukiangalia ni Tax Revenue Appeals Board na hapa ni Tax Revenue Appeals Tribunal. Kwa hiyo ukiziangalia kwa Kiswahili, kile Kiswahili ama tafsiri CCC, hapa ni mahakama ya rufaa ya mapato ya kodi na kodi na bodi ya rufaa ya mapato ya kodi. Kwa hiyo ni maneno ambayo yangeeleweka vizuri, ila isivyo bahati ilitokea vile.
Uchumi. Uchumi wa sheria, sheria ya uchumi.
Sasa tumsikilize mwanasheria Fulgence Massawe atueleze ilikuwa ina maana gani, kwa sababu haya ni maneno ambayo yapo katika tasnia yake.
TRAT ni mamlaka za zilizoanzishwa chini ya sheria ya income tax ambazo kazi yake ni kuzuia migogoro ya kikodi. TRAB ni Tax Revenue Appeal Tribunal, alafu na Tax Appeal ni Tax Appeal Revenue Board na Tax Appeal Revenue Tribunal ambazo kazi yake ni kuzuia migogoro yote ya kikodi inayotokana na assessment zinazofanywa na kamishna wa kodi. Kwa hiyo mtu ambaye anakuwa hajaridhika na ile kodi aliyopewa ndio anaenda TRAB. Sasa TRAB ile ni kama nilivyosema ni Tax Revenue Appeal Board. Asiporidhika na maamuzi ya Tax Appeal Revenue Board anaenda kwenye Tax Appeal Revenue Tribunal, na kutoka kwenye Tax Appeal Revenue Tribunal anaweza kwenda mahakama ya rufaa. Kwa hiyo ni vyombo vilivyoanzishwa chini ya sheria hiyo ya income tax, sheria ya mapato kwa ajili ya kusikiliza migogoro ya kikodi. Kwa hiyo ukiangalia hata swali alikuwa anajibu waziri ni kwamba lilikuwa linahusiana na migogoro ambayo iko kwenye hizo mamlaka za migogoro ya kikodi, na alikuwa anaambiwa iko ya kiasi gani, na ndio maana ilimchanganya kidogo, japo ndio ni watu wamezoea kuita kwa kifupi hivyo TRAB na TRAT, lakini kwa kirefu ni Tax Revenue Appeal Tribunal Board na hiyo nyingine Tribunal. Kwa hiyo ni mamlaka za kushughulikia migogoro ya kikodi ambazo zimeanzishwa chini ya sheria ya mapato.
Basi na utata tuseme kuwa tumeuzima, yale maneno yalikuwa na maana na maana zake ndizo hizo.